Sio sawa?
Sawa.
Sawa.
Amekuta NBC League. Kweli sio sawa? Amekuta Azam Federation Cup. Kweli sio sawa? Yanga wamebaki na mataji mangapi sasa hivi?
Mawili.
Mawili.
Pacome ametia faida, ametia hasara Dar es Salaam Africans.
Tia sawa.
Usajili wa Pacome umelipa, umefeli Yanga.
Wametia.
Nendeni waandishi mkawaambie, kwani hapo mna sita?
Mbona kufeli mapema hivi? Si ndio msimu umeanza huu?
Waswahili wanasema siku zote nyota njema inaonekana asubuhi.
Ana goli 5 Yanga mchezo kwanza tu.
Hawa hata na goli 100 lakini tayari wameshatia hasara. Walikuta ngao kwenye kabati, ngao imeshaondoka. Tunao sisi Simba Sports. Maana yake usajili wa Simba Sports mpaka hivi sasa mbele ya kamera umelipa.
Kwa hiyo ndio kuniambia yani mpaka Kramu amelipa tayari.
Nasema brother, miaka miwili hatukuwa na kikombe chochote. Sehemu ya makabati yetu kulikuwa na vumbi.
Oh.
Ahmed Ally kila akipita anapuliza vumbi tu ndugu yangu. Uf.
Hizi za ndani.
Lakini sasa hivi Ahmed akija akiangalia hivi anakuta mbao imetulia hapa, inaning'inia. Ndio bingwa ya kwanza.
Kwa hiyo usajili wa Pacome, Maxi, Gift Freddy, Yao Yao wote hujalipa.
Na ndio ngao ya kwanza. Kwa hiyo usajili wa Simba hivi. Max ndio yule mwenye rangi nyeupe hapa eh?
Hapana.
Hapa kome ndio Zidane.
Yule Pacome ndo Zidane, yule ndo Zidane.
Hivi yule Tanga alicheza kucheza?
Zidane mpya.
Hakucheza.
Alipiga penalti akakosa. Kwenye mechi yenu alikosa penalti.
Kwa hiyo mtu akipiga penalti anakuwa kucheza eh?
Amecheza.
Ah.
Mapitio lazima binadamu.
Alicheza.
Alicheza.
Brother, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Akakosa penalti.
Waandishi nendeni mkawaambie ukweli kwamba usajili wa Simba umelipa. Usajili wa Simba tayari kuna mwanga umetuonyesha mkubwa wa Simba Sports. Na ndio maana tunaendelea kuisupport timu yetu kona kwa kona, mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro, kwa sababu kuna mwanga mkubwa ambao tumeuona 23 24. Hawa wameendelea kusifiwa kwenye magazeti. Hawa tulikuwa nao Tanga sisi tukapiga. Leo hii wanasema mmeshinda kwa penati, bingwa wa dunia nzima kwa penati amepatikana. Nani anabisha?
Argentina.
Nani anabisha?
Argentina akachukua World Cup kwa penalty.
Leo kama Argentina dunia tunazikubali penati, bingwa na utawala amepata kwa penati. Tukizungumza penati za Tanga mzitaki, si ndio? Eh?
Sasa wadau huku wanataka kuzungumza huku sasa hivi sana.
Football imeingiliwa. Konda wa daladala sasa hivi kamekuwa mtu wa mpira naye analaumu watu. Fundi mwashi amekuwa mtu wa mpira naye analaumu watu. Mchoma viazi naye analaumu watu, lakini lazima tufike mahala taaluma tuiheshimu.
KISUGU kidogo nikukatishe. Historia inasema kwamba hata nyie pia mlishawahi kufungwa 9 na Dar es Salaam Yanga African. Hii kwenu pia haiwastui labda kuonesha kwamba Yanga tu sio kumfunga KMC 5?
Akitokea mwanadamu wote akija na ushahidi ambao hauna mashaka katika hilo zungumza, nampa banda langu la Mbagala.
Yapo magazeti yaliyoorodhesha na yaliyotoa taarifa hii.
Nasema hivi, akitokea mwanadamu akatoa ushahidi ambao hauna mashaka na kwenda kumpa banda langu la Mbagala kwamba Simba ilifungwa goli 9.
Unakana.
Hakuna.
Haijawahi kufungwa 9.
Hakuna. Haijawahi, haijatokea na wala haitatokea.
Au wewe hujai kusikia hii?
Nasema hivi.
Maana ni mdogo kwa Simba. Simba miaka 35, 36.
Nasema hivi. Historia katika nchi ya football imeanza 65. Sikiza nikwambie ni 35, achane nani propaganda tu hizo.
65.
Ligi kwenye nchi imeanza 1965. Hii maneno ya kusema vilabu vilianzishwa 35 36, hizi habari mimi nakuachieni, endeleeni kuishi nazo. 61 nchi inapata uhuru, 64 Zanzibar inafanya mapinduzi, 65 tunaanza ligi ya muungano. Wewe nisikilize mimi. Sheria ya BMT imetungwa kuanzia 64, imeanza kutumika 67. Tutafuteni tukupeni habari hizi. Mkawape watu, acheni kudanganyana. Kuna historia yote kuanzia 65 2023 Simba kafungwa 9 na Yanga. Wapi? Gazeti gani brother?
Yapo.
Au ndo magazeti yenu kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter? Lakini nini mkambe watu 1976 Yanga anakula 6. 76 77.
Anakula 6.
6 anakula.
Unaikana. Na stori ya 9 kufungwa.
Ya, nakana. Na nimesema kama kuna mwanadamu wote akaleta ushahidi ambao hauna mashaka mbele yangu, mimi nampa kibanda changu Mbagala, anaendelea kuishi maisha yanakwenda.
Simba haijafungwa 9.
Haijafungwa 9 na haitafungwa 9 na Yanga.
Na Yanga.
Hiyo ligi kwanza 65 hiyo ndo watu walmanusuru wa mlenyama Zaka huo. Zaka kakataa nyinyi na Yanga hamna ubingwa au mnatajiwa sijui 28 sijui 20 ngapi. Akasema hao mabwana hawana huo ubingwa. Mashabiki wa Simba na Yanga akasema wewe Zaka naye anatumia cha wapi?
Kwanza nimpongeze sana Zaka. Ni mtu mkweli, ni mtu ana msimamo, pia niseme na mtu ambaye anajua. Zaka mada zake zote ni kwa mimi naziunga mkono, yuko sahihi.
Kwa hiyo Simba haina ubingwa mara 21.
Haina.
Yanga haina ubingwa mara 20 na
Haina.
Ukiangalia rekodi nzuri ukiitafuta utakuta Yanga 22 Simba kwenye 20 21, avuki hapo.
Hizi 28, 29, 21, 22 zitoka nchi gani?
Huu ni ubingwa kwenye Instagram, ubingwa kwenye Twitter, ubingwa kwenye Facebook huko, lakini ubingwa wako. Unajua, ngoja nikwambie, football huwezi ukaipata sahihi bila kujua historia ya football.
Nikwambie.
Moja, ligi kwanza ilianza ligi ya Muungano, haikuanza ligi ya Tanganyika. Baada ya Zanzibar 64 kufanya mapinduzi, baada ya Tanganyika 61 kupata uhuru, wakaona watengeneze kitu cha pamoja kwa ushirikiano, kwa muungano uliokuwepo. Kwa hiyo historia ya kweli ambayo haina mashaka, ligi ya nchi ilianza 65. Nimesema baraza la michezo 64 65 ndio wanatunga sheria, BMT imeanza kutumika 67. Kwa hiyo hizi historia nyingine tuachane nazo, ni historia ambazo watu wanakuja kuzitengeneza kwa sababu ya maslahi yao. Narudia tena, Rokoma TV mashahidi, Rinki mashahidi na Nyundo mashahidi. Akija mtu yoyote akija na ushahidi ambao hauna mashaka,
Nilikula 9.
na kwenda kumpa kibanda changu Mbagala, Simba anafungwa 9 na Dar es Salaam Africans.
Sasa Kramo watu wanahamu sana kumuona Kramo yani. Nataka uniambie Kramo watu wanamnaye sana. Inaonekana kama kuna mambo ya misumari anasema sema hapa, lakini taarifa ya klabu aliumia kwenye mazoezi. Huku inakuja mambo mengi sana. Wewe katika unaondoka na lipi?
Huwa naamini siku zote Simba na vyombo vyake vya taarifa juu ya wachezaji wake. Daktari wa Simba ametoa maelezo ya Akramu vizuri. Wana Simba tumeelewa kwamba Akram alikuwa na injury. Simba ndio timu pekee nchi. Simba ndio timu pekee nchi inayoshiriki mashindano mengi kuliko klabu nyingine yoyote. Maana yake huko tunakokwenda wachezaji wote wa Simba wataonekana, huko tunakokwenda wachezaji wote wa Simba watapewa muda, kila mmoja ata
Bwana friend of Samia. Kuna taarifa zinasema kwamba mliomba mechi ya Coastal mcheze, lakini bodi ya ligi ikasema kwa muda huu so mazingira sio rafiki, hamtoicheza hiyo mechi. Kwa hiyo Simba atakaa hapa mpaka aende kwenye mashindano yake, arudi ndio ataendelea na michezo yake mbalimbali. Kama mliomba mechi na Coastal, unafikiri kwa kuikosa kuna athari yote mnaweza ikajitokeza kwa muda ambao mtakuwa mmekaa tu bila mechi za kiushindani?
Kitaalamu zaidi na kifundi zaidi, nafikiri Robertinho anakuwa na uwezo wa kulijibu hili, lakini mimi kama mshabiki imeniumiza kwa sababu siku zote napenda kuiona timu yangu inafanyaje, inacheza. Timu ikicheza kwangu mimi na kwenda uwanjani kuisupport timu yangu ni jambo ambalo linanifurahisha, lakini kwa sababu wenye mamlaka na madaraka, kwa maana bodi ya ligi wameamua kwamba ile mechi isiwepo, no doubt. Sisi kama Simba Sports kwa kutumia management, baada ya kuona kwamba kuna muda mrefu ambao utachukua timu yetu tutakaa, tukaona kwamba waandike barua ili waweze kuona kwamba ile nafasi wanaitumiaje, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ratiba pale kwenye Simba na Coast wameandika TB.
Ni mechi ambayo itapangiwa.
Sio maana vizuri. Kwa hiyo Simba baada ya kuona ile kutokuwa na tarehe, tukataka kupeleka maombi. Na moja ya maombi yetu tulijua kwamba baada timu za taifa kupita, si ndio? Tutakuwa katika kipindi kigumu sana, ratiba zitatubana mno. Kwa sababu kipindi hiko tutatakiwa tucheze ligi ya NBC, kipindi hiko tunatakiwa tucheze Super League, kipindi hiko tunatakiwa tucheze klabu bingwa barani Afrika, na kipindi hiko tunatakiwa tucheze Azam Federation Cup. Ndani yake kuna Mapinduzi Cup. Na ndio maana management ya Simba wakachukua nafasi hiyo ya kwenda kuomba, lakini otherwise wenye mamlaka wamegoma, hakuna namna. Haluto continue, mapambano yanaendelea.
Ipo ushahidi.
Kisugu, tumalize na hili.
Tunakuletea ushahidi.
Nimerudi na ushahidi mwaka 1938 kwamba Simba alishawahi kupigwa goli 9 kwa bila.
Muonyeshe watu waione.
Na kama nadhani itakuwa kamera zinaonesha hapo, utakuwa unaona kabisa goli 9 hizi hapo. Simba alipigwa na Yanga.
Umepigwa na Yanga tena.
Nikusomee maelezo ambayo yaliyoandikwa hapa.
Kabla hujanisomea maelezo, kwanza niambie gazeti gani hilo?
Gazeti hapa bado halija, hii waliripoti ni BBC kutoka London.
Nasema
Kwenye page ya BBC.
hivi, gazeti gani limeandika
Kwenye kurasa maalum ya BBC London.
ya BBC London 1900?
Uamini.
Na 38.
Goli la pili nani alifunga?
Nikusomee maelezo labda.
Kabla ya maelezo tunakwenda taratibu. Goli la pili nani alifunga?
Magoli hapa hayajaorodheshwa waliofunga nani na nani.
Ushahidi umekamilika? Nileteni ushahidi usiokuwa na mashaka.
Tuzungumzie goli 9.
Mimi simu yangu nimeacha tu ofisini, nikakutolee Rais wa Marekani Barack Obama wanapigana na aliyekuwa Osama bin Laden, na ngumi zinapigwa na watu wanakwepa. Wapi pambano lilifanyika? Na mimi kwamba hii mitandao inakaa, watu wanakaa wanajaribu kutengeneza vitu ambavyo havina msingi mbele yake.
Tafsiri yake nini? Lakini historia ipo KISUGU.
Leo nenda kawaulize BBC hao walioandika 1935 mpaka 1950 tulikuwa na ligi, na kama tulikuwa na ligi ilikuwa inaitwaje? Na Simba na Yanga walikutana kwenye mashindano yepi?
Maelezo nasemaje? Nikusomee maelezo labda.
Endelea na maelezo.
Nikusomee maelezo? Anasema Tanzania ndio Simba ndio timu pekee ambayo imeruhusu kufungwa goli nyingi katika michezo ambayo waliocheza na Yanga tangu mwaka 1938 ilipoanzishwa kwa timu hizi. Hizi ndio takwimu.
Kwanza aliandika, mwambieni ametukosea sana. 1938 hakuna Tanzania, kuna Tanganyika. Huyu wapi anapata neno Tanzania?
Kuna sio Tanzania.
Tanganyika brother, sio Tanzania. Nchi wakati huo mnaitoa hiyo story kwa mikononi mwa Waingereza.
Kwa hiyo unakana sio tisa.
Nasema atakayekuja na ushahidi ambao hauna mashaka ndani yake kwamba Simba alifungwa goli 9 Dar es Salaam Africa, kibanda changu cha Mbagala unachukua.
Kwa hiyo sio Tanganyika, sio Tanzania, ni Tanganyika.
Wewe unakubaliana kwamba 1938 iko Tanzania? Ipo.
Hapana, haikuwepo.
Sasa huyu anasema Tanzania Simba imefungwa goli ngapi?
9 na Yanga.
Yuko sahihi?
Haiko sahihi.
Na ndio maana nikasema leteni ushahidi wa mashaka.
Ila kwenye goli 9
Hakuna goli 9 wala 8. Sio 8 tu. Dar es Salaam Africans haijawahi kumfunga Simba goli 6.
We.
Sio 9.
Sio 9. Mtu akiwa na ushahidi wa goli 6 ambao hauna mashaka na kwenda kumpa kibanda Mbagala. Unajua, ngoja nikwambie, ni football ni mchezo ambao uko wazi sana. Tafuteni muda siku tuje kukaa kwa muda mrefu tupeane history ya kweli kwenye football kwenye nchi hii. Kuna muda history ya kweli kwenye football ya nchi hii imechanganywa maksudi kwa sababu ya watu wa maslahi yao. Na ndio maana hii leo unakwenda kuangalia unaambiwa Dar es Salaam Young Africans imeanzishwa 35. Kwenye jezi zao zimeandikwa. Simba Sports ukiangalia wanasema 36. Watupe rekodi 36 mpaka 50 walikuwa wanacheza mashindano gani na bingwa alikuwa nani? Wewe bingwa mwaka 35 unamjua?
Subutu.
Bingwa 1940 unamjua?
Aku.
Bingwa 1950 unamjua?
Ah, wapi?
Hao watu walikuwepo, walikuwa wanacheza mashindano gani na wapi?
Maana yako nini?
Twendeni tukatafute rekodi za kweli kwenye football.
Kwa tuanzie 65 ndo kwa.
Tusifike mahala tukatengeneza uongo kwa kweli tukaja kuwalisisha watoto wetu, vizazi vyetu, vitu ambavyo sio sahihi. Lakini nendeni mkawaambie Lokoma TV, Link TV na Nyundo TV kwamba ligi kwenye nchi hii imeanzishwa 1965.
Sio
Tena 65 ligi ya mara kwanza ilianzishwa katika ligi katika mfumo wa muungano. Baada ya 61 kupata uhuru, 64 kufanyika mapinduzi, 65 tukasema sasa tucheze mpira tukakusanya. Lakini kwa bahati mbaya ukisoma historia vizuri, 65 Wazanzibari hawakuweza kushiriki katika hayo mashindano kwa sababu walikuwa hali ya kiuchumi haiko sawa. Lakini nia na madhumuni ya hayo mashindano ilikuwa kwenye nini? Muungano.
Bwana, kuna lingine libaki huko. Bwana KISUGU, bwana tunashukuru sana kwa kutupatia elimu kubwa sana na tunaondoka na haya kwa kiwango kikubwa sana, na t-shirt yako imeandikwa Friend of Samia. Hongera kwa mazungumzo, lakini pia tukutakie siku njema.
Kwanza mimi niwashukuru sana kama jinsi ambavyo nilivyoniona, lakini kikubwa tuendelee kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya hususan katika michezo. Yeye ndio mwanamichezo namba 1 kwenye nchi, hususan katika mpira wa miguu. Leo tumeona kama ninavyozungumza kila siku 2027 tunategemea kuomba mashindano ya AFCON tuandae. Lakini kikubwa siku zote Waswahili wanasema tukimzungumzia mama basi pia tunampongeza katika nyanja kubwa. Pia tumpongeze katika wizara ya michezo dada yetu Pindi Chana. Lazima tukiri. Na hapa waandishi wa habari mnajishaulisha sana kumtaja huyu mama Pindi Chana, waziri wa michezo. Mnajishaulisha sana kumtaja naibu waziri wa michezo. Sijui mna nini waandishi Mwinjuma. Lakini unapomtaja naibu waziri wa michezo Mwana FA, mkumbuke kuna katibu mkuu wa baraza la michezo, katibu mkuu wa wizara Bwana Basi anafanya kazi kubwa. Leo uwanja wa Benjamin William Mkapa unaingia katika ukarabati mkubwa sana.
Wizara wanafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na chama cha mpira wa miguu kwa maana ya TFF chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Wallace Karia, chini ya katibu mkuu Bwana Kidao na makamu wa rais Bwana Asman Nyamlani. Hawa watu mnawasahau kuwazungumza. Hatuwezi kucheza mpira bila hii network kuizungumza. Hatuwezi kucheza mpira bila hii ya watu kuwapa sapoti. Leo tunazungumzaje wa Tanzania kwenye football tuko bora bila kuizungumzia Wizara ya Michezo ambayo iko chini ya mwanamama shupavu Pindi Chana? Hivi leo kwa mara ya mwisho mwandishi ulimtaja lini Pindi Chana?
Tulikuwa naye tu juzi kwenye semina ya mabondia pale katika ukumbi wa mikutano wa Benjamin Mkapa, lakini tumekuwa naye na kwenye matukio kadha wa kadha kuiziaga timu zetu za wanawake kwenye mashindano, lakini pia mabondia wetu ambao kwenye mashindano ya Afrika ABU pia tulikuwa naye akiwaaga na kufanya nao semina na kupata nao kidogo kitu chochote mdomoni. Kwa hiyo ni mama ambaye anasikiliza sana.
Kwanza tumpongeze katika hiki ambacho anachokifanya. Mimi nasema sisi Wandengereko tunasema kipele kimepata nani?
Mkunaji.
Anapiga sana kazi na mama Pindi Chana, sana vibaya sana. Lakini sasa huwezi kumtaja Pindi Chana bila kumtaja Mwana FA, naibu waziri, anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii tuendelee kuwapa support ili kuhakikisha kwamba soka Tanzania linachezwa, na leo tunajidai tumekuwa watu watano kwa ubora. Lakini kuna jambo dogo ambalo nataka kuzungumzia kidogo. Ubora wa ligi yetu haupatikani katika sehemu moja. Network nzima inapelekea kwamba ligi yetu kuwa bora. TFF wanapambana kwa ligi yetu bora, sio? Bodi ya ligi wanapambana kwa ligi yetu bora. Lakini ni kuna nafasi hii niwakumbushe kamati ya waamuzi.
Piga mawe sasa.
Niwakumbushe kamati ya waamuzi ni kiungo muhimu sana kwenye football yetu. Ili ubora upatikane lazima kwanza tuanze kwenye dakika 90 kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu ili bingwa wa halali apatikane kwenye nchi hii. Niwaombe sana kamati ya waamuzi, wana dhamana kubwa sana kwenye football ya nchi hii. Najua ni wanadamu, kuna makosa ya kibinadamu, lakini wasijiingize kwenda kufanya makosa ya makusudi, kwa sababu tunaotizama ni watu wenye uelewa na watu ambao tuna macho ya kuona. Niwaombe sana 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 kamati ya waamuzi. Mwenyekiti wao mimi ni kakaangu, katibu wao mimi blaza yangu mzuri. Ni watu ambao wanapambana kuendesha semina kila siku. Tunachotaka mashabiki kuona sheria 17 za mpira wa miguu zinakwenda kutafsiriwa katika Benjamin Mkapa, zinakwenda kutafsiriwa Mkwakwani Tanga, kwa sababu kuna principle wamejenga waamuzi nchi kumnyima penalty zake Kibu anazofanyiwa faulu katika 10.
Kibu Dennis. Kuna mpango wa Kibu Dennis kunyima penalti unataka kuniambia?
Zipo, ushahidi nao. Mimi sizungumzi vitu kukurupuka. Kibu Dennis anakwenda kunyima penalty na Dar es Salaam Young Africans, ngoma inapigika Tanga. Nani asiyejua hilo? Khalid Aucho anachoenda kukifanya nani hakukiona? Tukajua bahati mbaya, lakini juzi wamekwenda kumnyima tena penalty pale na Mtibwa. Clear penalty. Au ameweka sheria yao ya 18 kusema Kibu akifanywa faulu ndani ya 18 sio penalty. Tunaomba kamati ya waamuzi uende kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Asante.